Gwembeleka ujege nikisa. Oh, oh, indumbula ikusyo kwa vijo baba. Wembirika ujege nikisa baba. Indumbula jikusyo kwa vijo. Asobire une, asobire une, asobire une. Galagwe yambirira, yambirira. Isaga nasobire une, asobire une, asobire une. Alori, alori, yambirira baba. Isaga o, isaga o, isaga baba o.
Hakuna kukemea kusikokuwa na gharama. Kila mtu ambaye umeitwa kwenye huduma ya kukemea, zibebe na gharama zake. Huwezi kumkemea mfalme for free. Huwezi kukemea for free. Mungu akikupa ile huduma ya kukemea na kuonya watu, yale madhira yanayokupata nayo uyabebe, hapana kulalamika. Ninazungumza hayo ili kile mtu ajue kwamba Mungu akikutuma kuwa nabii wa nchi, atakupa na ule uwezo wa kubeba yale madhira yanayokuja. Usiingie kichwa kichwa kuanza kutukana watu na kusema umejaa Roho Mtakatifu. Ndiyo unayosema ni sahihi, umeitiwa. When God calls you into something, he also gives you the grace to bear that ministry. Mungu akikuitia jambo, anakupa na uwezo wa kubeba hiyo huduma. Anakupa maarifa, anakupa hekima. Kwa Yesu anapokujibu majibu kulingana na ulivyo na umri mzuri, unajua mambo ya rohoni, he answers you differently.